Juma ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyakazi katika vyombo vya habari JOWUTA, lakini vile ni makamu mwenyekiti wa Arusha Press Club. Toka jana majira ya jioni tumekuwa hapa kituo cha polisi kufuatilia kuachiwa kwa waandishi wawili ambao walikamatwa na polisi. Wamekamatwa kwa makosa yanavyoelezwa kimtandao. Sisi kama viongozi wa wanahabari tunaona haki kutendeka, kwa sababu kwanza ukamataji wao haukuwa mzuri. Waliitwa kama kuna kazi inafanyika maeneo ya BOT, lakini walipofika pale wakakamatwa kwa nguvu, kuingizwa kwenye gari na baadaye kuletwa polisi, hali ambayo ilizua tafrani kubwa kwa watu waliokuwa katika yale maeneo, na kwa kuna kelele kama tunatekwa, tunatekwa kwa kama tukio la utekaji. Lakini baada ya sisi kupata taarifa kama viongozi, tumekuja kufuatilia polisi kujua sababu ya kukamatwa kwao na kuomba dhamana zao, kwa sababu kesi ambao wanatuhumiwa ina dhamana. Lakini cha ajabu, toka jana saa 10 mpaka leo majira karibu saa 9 hapa hawajapata dhamana. Tumekuwa tukieleza kwamba wanaandika maelezo. Tumefuatilia, wameandika maelezo, wamekamilisha, lakini wamenyimwa dhamana. Na tukimuuliza kwamba kwa nini hamtoi dhamana, wasema ni maelekezo kutoka ngazi za juu. Sisi binafsi kama viongozi tumewasiliana na msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna Misime, toka jana usiku, tukamwambia kwamba kuna wanahabari wamekamatwa, hata kama wana makosa nadhani wana haki ya kupata dhamana, kwa sababu si watu ambao wanaweza wakatoroka. Hawa ni waajiriwa, mmoja yuko Jambo TV, mmoja yuko Manara TV. Ina maana kwamba ni watu ambao muda wote wakihitajika wanaweza kupatikana. Kwa hiyo tukaongea na Afande Misime kwamba hawa watu wapate dhamana, kwa sababu shauri lao lina dhamana, ili hatua zingine ziweze kufuata. Lakini mpaka leo hawajapata dhamana, mpaka muda huu bado waendelea kushikiliwa, na tumeona adha kubwa ambayo tumepata, hata kuwapa chakula imekuwa ni changamoto. Tukasema kwamba maelekezo yani imekuwa ni mlolongo, kama vile kesi kubwa sana kiasi kwamba haina hata mtu kumpa chakula imekuwa shida. Kwa hiyo tunaomba sisi kama viongozi wa waandishi wa habari, swala hili lifanyiwe kazi kwa wakati na watu waachiwe, kwa sababu kesi yao ina dhamana, na makosa ya kimtandao ni kesi ambazo zina dhamana. Tunaomba wapate dhamana. Asante.
Anaitwa Nico Molel, ni mzazi wa Ezekia ambaye ni mwandishi wa habari ambaye ameajiriwa kwenye Manara TV. Jana majira ya saa 7 kama saa 7:30 nilipigiwa simu na Ezekia, akadai kwamba amekamatwa na polisi, yuko kituo cha polisi Central. Hapo ndipo wakati najaribu kuhojiana naye, akasema polisi akachukua simu. Akachukua simu akasema mwanao yuko sehemu salama. Nikamuuliza sawa, yuko sehemu salama, je nije? Akasema ndio, unatakiwa uje ufike tukupe maelekezo. Ndipo nilivyo, baada ya kumaliza shughuli zangu nikafika pale kituoni, nikaambiwa, nikaelezewa makosa yake kwamba ameandika maudhui na TV ambayo haijasajiliwa. Baada hapo nikauliza sasa kuliko nini nifanye? Cha kufanya ni kwamba nenda katafute barua za mzamana. Ndipo nilipoondoka pale nikaelekea nyumbani kwenda kutafuta barua. Nikawa nimefanikiwa kupata barua ya mzamana, nikafika pale, kufika pale nimeingia tu ndani, nikarudishwa, nikaambiwa rudi, tokeni nje. Ndipo tulivyoendelea kusubiri, tunaambiwa tusubiri mwongozo, tunasubiri maelekezo kutoka juu. Subiri maelekezo mpaka saa 5, saa 6 usiku tukiwepo tu pale kituoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wahusika waangalie hili, kwa sababu hili sio zuri, inaleta taharuki kwa watu, na sisi hatutendei haki, kwa sababu kijana au vijana hawa hawakufanya kosa ambalo halina dhamana.